Kule, wewe ndio mkuu wa wilaya, utakutana na kila design ya watu, kila design ya watu utakutana nao, wanawake kwa wanaume, wakubwa kwa wadogo, kwa wazee, lakini wewe ndio mkubwa wao. Sasa ukienda huko ukaweka ule ukubwa wako kwanza kabla ya dhamana yako juu yao, utashindwa kazi. Hilo hilo nakwambia kabisa leo. Ukienda ukasema wewe ndio mkuu wa wilaya, wewe taniona mesijini, utapata shida. Lakini ukisema hawa wote ni wa kwangu mimi, utaelewa kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan wanawavumilia hata wale ambao wanaishi kwa ihsani ya kwamba yeye ndio amiri jeshi mkuu, wanaamka na wanalala na yeye ndio mwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Kila anawatazama sasa, haya bana, twende hivyo hivyo, kwa sababu yeye ni wowote. Sasa na wewe ukienda huko na wewe ni wowote. Utafika maeneo mengine utakutana na watu wanajaribu kujipima uwezo wao wa kucheza na DC. Sasa mimi natarajia busara itasimama.
Nafasi uliyopewa ni kubwa, yaani sio nafasi ndogo, ni kubwa. Unamwakilisha Mheshimiwa Rais katika wilaya ya Ulanga, na nimeona kitu ambacho mkuu wa mkoa amekupatia. Amekupatia rundo la vitabu hapo, na ameanza na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu serikali inaongozwa kwa katiba, sheria na kanuni zilizowekwa, na kanuni pia amekupatia, na sheria zote amekupatia. Anza na hivyo, ujue mamlaka yako yanaanzia wapi, yanaishia wapi, hutapata shida.
Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima wa kukutana hapa katika siku hii ya leo. Lakini pia nimshukuru pia Mwenyezi Mungu tena kwa kunijalia baraka hii ya kupata ukuu wa wilaya ya Ulanga. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kunisaidia leo kuthibitishwa na kuapa kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa aliyoionyesha kwangu kwa kuendelea kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga. Hakika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, natoa shukrani hizi mbele yako kwa Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga. Hii ni imani kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais amenitendea mimi. Naahidi kwenda kufanya kazi kwa weledi, kwa nguvu zangu zote, kwa busara, kwa hekima, ili nisiangushe imani ya Mheshimiwa Rais juu yangu. Lakini pia nikatekeleze yale ambayo Mheshimiwa Rais anayatamani nikayatekeleze Ulanga na kwa wananchi wa Ulanga. Kwa hiyo nachukua fursa hii kumwahidi Mheshimiwa Rais nitakwenda kufanya kazi kwa bidii, kwa weledi, kwa busara, kwa hekima kubwa, na ninaamini Mwenyezi Mungu atanisimamia na atanijalia. Baada ya shukrani hizo kubwa kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru na wewe mzee wangu. Toka siku ya kwanza nilipoteuliwa ulinipokea vizuri sana, na leo hii umenipokea vizuri sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini nawashukuru wote wana Morogoro, leo hii mmenipokea vizuri sana toka nilipofika hapa. Nawashukuruni sana. Naomba nichukue fursa hii kuwaomba wana Morogoro wenzangu, nipe ushirikiano, mnipokee kwa mikono miwili ili tuifanye kazi hii ya kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais na kuwaletea maendeleo watu wa Morogoro. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba watu wa Ulanga, viongozi wenzangu wa chama, viongozi wenzangu wa serikali, watumishi wa serikali na wananchi wote wa wilaya ya Ulanga, mnipokee kwa mikono miwili, tufanye kazi ya kuwasaidia wana Ulanga na kuwaletea maendeleo watu wa Ulanga. Ninaamini tukishirikiana pamoja tutafanya vizuri na kuistawisha wilaya yetu ya wilaya ya Ulanga.